Mwanamke mmoja aligundua mtoto mchanga aliyetelekezwa bandarini. Mtoto huyo alionekana kama mwanamke mzee, jambo lililowafanya watu wengi kumkataa kwa sababu ya muonekano wake wa ajabu. Lakini mwanamke huyo hakumchukia hata kidogo, badala yake akamchukua na kumlea kama binti yake mwenyewe. Miaka ilipita na msichana akafikisha miaka 7, lakini watoto wengine walimdhihaki kila siku kwa muonekano wake. Siku moja mvulana mmoja alimtetea na kuwa rafiki yake wa kwanza. Baada ya wale watoto waovu kuondoka, mvulana akamrekebishia kiti chake cha magurudumu na kumwambia baba yake ni daktari, hivyo ataweza kumtibu ugonjwa wake siku moja. Baba wa mvulana alimfanyia uchunguzi kamili wa mwili, lakini akagundua jambo la kushangaza. Mwili wa msichana ulifanya kazi kama wa mwanamke mwenye miaka 70. Alikuwa pia na magonjwa mengi yanayowapata wazee tu. Daktari akasema huenda hataishi zaidi ya miaka 10. Lakini kwa ajabu, msichana hakufa, badala yake alianza kuwa mdogo na mdogo kadri miaka ilivyopita. Wakati huo yeye na yule mvulana wakawa marafiki wakubwa sana. Msichana alipofikisha miaka 18, mvulana alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu. Akaahidi kwamba baada ya kumaliza masomo atarudi kumtibu kabisa. Siku moja mvulana akampeleka msichana nyumbani kwa sherehe ya kuingia chuo, lakini msichana mwingine aliyekuwa anampenda mvulana kwa siri hakufurahia hilo. Hakuelewa kwa nini mvulana anapenda msichana ambaye anaonekana mbaya hivyo. Kwa wivu, aliingia kwa siri chumbani kwa mvulana na akachanachana barua yake ya kujiunga na chuo. Kisha akamwambia msichana aende akachukue sanduku lililokuwa na barua hiyo. Msichana hakujua chochote, hivyo akaleta sanduku hilo, lakini mvulana alipolifungua akakuta barua yake imechanika vipande vipande. Watu wote wakadhani msichana ndiye aliyefanya hivyo. Msichana alijaribu kujieleza, lakini mvulana hakumwamini. Kwa huzuni kubwa alirudi nyumbani na kulia, na tangu siku hiyo mawasiliano yao yakakatika kabisa. Mama yake wa kumlea akamshauri aende mjini kutafuta maisha mapya, na msichana akakubali. Mvulana aliposikia anaondoka, alikimbia bandarini kumuona mara ya mwisho, lakini alichelewa. Baada ya kufika mjini, msichana akapata kazi kwenye klabu. Uwezo wake mkubwa wa kufanya kazi ulimvutia sana bosi wake, na polepole akawa msaidizi wake muhimu zaidi. Miaka 6 baadaye, msichana alionekana mdogo na mrembo zaidi kuliko zamani. Wakati huo mvulana alikuwa akimtembelea mama wa kumlea mara kwa mara, lakini bado hakupata habari zake. Siku moja bosi wa msichana akamkabidhi kazi muhimu, arudi kwenye mji wake wa zamani kuwa CEO wa tawi la kampuni. Kwa bahati nzuri, siku hiyo hiyo ilikuwa siku ya kuzaliwa ya mvulana na alimwalika mama wa kumlea msichana kwenye sherehe yake. Ghafla msichana akaingia ukumbini na kila mtu akashangazwa na uzuri wake. Hakuna aliyemtambua isipokuwa mama yake wa kumlea aliyemkaribia kwa mshangao. Mvulana alipomwona tena, alijaa furaha isiyoelezeka. Lakini msichana aliyekuwa anampenda mvulana akamdharau kwa wivu, akisema lazima amefanya upasuaji wa kubadilisha sura. Msichana hakujali maneno hayo, akachukua mama yake wa kumlea na kuondoka. Lakini yule msichana mwenye wivu akaanza kuwa na wasiwasi, akamwambia rafiki yake kwa siri kuwa anaogopa msichana atafichua ukweli kwamba yeye ndiye aliyerarua barua ya chuo miaka iliyopita. Kwa bahati mbaya kwake, baba wa mvulana alikuwa amesikia mazungumzo yao yote. Kama umeipenda hii video, like, share na kucomment maoni yako, umeionaje hii kazi? Pia usisahau kutufollow ThomTV. Asante.